الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، كون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، أحباب رسول الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora ni kumtii Allah na kumcha Allah jalla fi ulah, na hakuna kheri kwa yoyote atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mawdhu'u khutbatina al-yawm inwanuha yaqul wasiyatu Luqman at-tis'a libnihi, wa hakadha sana'ishu ma'a al-Qur'an al-Karim. Ndugu Waislam, anwani kamili ya khutba yetu ya leo tutamzungumza mzee aliyekuwa mkongwe, mzee aliyetajwa ndani ya Qur'ani, mzee ambaye sura nzima ya Qur'ani imepewa jina lake na wasia alizotoa kwa mtoto wake, wasia 9 za mzee Luqmani kwa mtoto wake. وقبل أن أدخل في الموضوع مباشرة اسمحوا لي أن أعرض على حضراتكم هذه الأسئلة. Na kabla sijaingia katika maudhui yangu moja kwa moja, lazima nilete mbele ya hadhara yenu baadhi ya masuali yanayohusiana na bwana huyu.
Man huwa Luqman? Wa fi ayi zamanin kan? Wa hal kana nabiyan am rasula? Wa min ayi albiladi kana? Wa madha kana amaluhu? Wa masmu ibnihi? As'ilatun la budda minha. Ni maswali ambayo lazima kila Muislamu anataka kujua majibu yake. Nani mzee Luqmani? Je, alikuwa nabii au mtume? Alikuwa katika zama gani? Ametokea katika nchi gani? Alikuwa akifanya kazi gani? Jina la mtoto wake linaitwaje? Akhbari ambazo lazima biidhnillah tuzijibu juu ya mimbar hii tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Luqman al-Hakim katika suratu Luqman pale aliposema, walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Hakadha bilam at-tawkid wa harfu at-tahqiq, bila ya shaka tumempa Luqmani hikma za hali ya juu na tukamwambia mshukuru Allah kwa neema alizokupa, na yoyote atakayeshukuru atakuwa ameshukuru kwa ajili ya nafsi yake, na yeyote atakayemkufuru Allah basi Allah ni tajiri, bilionea, hafilisiki, bingwa wa mabingwa, hana haja na mtu wa aina yoyote. Luqmanul Hakim. Ayuha almuslimun, inna ahla alilmi والسير والتاريخ اختلفوا في ذلك بأقوال كثيرة. Wanawachuoni mabira mabingwa wa tarikh wameikhtilafiana juu ya bwana huyu. Minhum man qala anna Luqmana kana nabiyya, wapo waliosema Luqman alikuwa nabii. Wa minhum man qala inna Luqmana kana rasula, na wapo waliosema Luqman alikuwa mtume. Wa hunaka farqun baina an-nabiy war-rasul. An-nabiy man nubbi'a ilayhi wa lam yu'mar bit-tabligh, amma ar-rasul nubbi'a ilayhi wa umira bit-tabligh. Kuna tofauti baina ya nabii na mtume. Nabii aliyefunuliwa, aliyeshushiwa wahyi, lakini hakupewa amri ya kutangaza dini ya Allah, kama vile Adam alayhi salam ni nabii lakini si mtume. Ama mtume ni yule ambaye baada ya kufunuliwa na kuletewa wahyi, kisha Allah akamwamrisha kwenda kufikisha ujumbe. Baadhi ya ulama wanasema Luqman alikuwa nabii, hakuwa mtume, na baadhi yao wakasema alikuwa nabii na alikuwa mtume. Walakin alqawl arrajih kama dhakarahu alhafidh Ibn Kathir, kauli yenye nguvu kama alivyosema alhafidh Ibn Kathir, wa huwa qawlu jumhuri alulama, na ndiyo kauli ya jumhuri ya wanawachuoni, anna Luqmana lam yakun nabiyan wala rasulan walakinahu kana abdan salihan taqiya. Kauli yenye nguvu na ndiyo kauli ya wanawachuoni wote mabingwa, akina Ibn Kathir, akina Ibn Jarir at-Tabari na wengine wengi katika ulama wa Kiislamu, kwamba Luqman hakuwa nabii, mzee Luqman hakuwa mtume, bali alikuwa mja aliyekuwa mcha Mungu, aliyekuwa mwema. Amma zamanuhu, ama zama alizokuwa anaishi, ikhtalafa alulamau fi zamani alladhi kana fihi Luqman, wanawachuoni wameikhtilafiana vile vile Luqmanul Hakim alikuwa katika zama gani? Minhum man qala innahu kana fi zamani Ayyub alayhi salam, wapo waliosema mzee Luqman alikuwa anaishi katika zama za Nabiyullahi Ayyub alayhi salam, wa huwa ibnu ukhti Ayyub, Na Luqman alikuwa anamuita Ayub mjomba wake, kazaliwa na dada wa Ayub. Wa minhum man qala innahu kana fi zamani Daud alayhi salam, na wapo waliosema Luqman alikuwa anaishi katika zama za Nabiyullah Daud alayhi salam. Wa hadha huwa alqawlu sahihu, na hii ndiyo kauli yenye nguvu, alladhi dhahaba bihi al-Imam at-Tabari, kauli aliyoshikamana nayo al-Imam at-Tabari. Katazame katika Jami'u Tafsiri min Kutubi al-Ahadith, mjalladi wa 3 kurasa 1566, chapa ya Daru Tayyiba. Alikuwa anaishi ndani ya zama za Nabiyullah Daud alayhi salam. Wa min ayi albilad, Luqman alikuwa ametokea katika nchi gani? Kadhalika ikhtalafa ulamauna alajillau fi dhalika, wanawachuoni vile vile wameikhtilafiana juu ya suala hilo. Minhum man qala innahu kana min Israil, wapo waliosema Luqmani alikuwa ametokea Israeli, na wapo waliosema innahu kana min Sudani Misra, alikuwa ametokea Misri, alikuwa Misri mweusi. Wa minhum man qala innahu kana min alhabasha, na wapo waliosema ametokea Ethiopia. Na hii ya Ethiopia ndio kauli yenye nguvu na ndiyo kauli ya Ikrima na Ibn Abbas. Ndugu Waislam, Said ibn al-Musayyib alikuwa anamuelezea mzee Luqmani alivyo. Anasema alikuwa mtu mfupi, midomo yake ilikuwa ni mipana, alikuwa na unyayo mkubwa kabisa. Allah amemtoa katika daraja ya chini, alikuwa mchunga mbuzi. Baadhi ya ulama wakasema alikuwa fundi seremala, baadhi yao wakasema alikuwa fundi cherehani. Yote hayo rafa'ahu Allahu min hadhihi ad-darajat ila an asbaha qadiyan fi bani Israil. Allah amempandisha daraja kidogo kidogo mpaka amekuwa kadhi mkuu katika mahakama ya Israil. Mzee Luqman alayhi radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ni akhbari zilizokuja katika Jami'ul Bayan ya al-Imam at-Tabari mjalladi wa 11 kurasa 81. Ama kazi yake ndugu Waislam, kama alivyosema Sufyanu Thauri na Ikrima na Ibn Abbas na wengine katika wana wa chuoni, innahu kana yar'a al-ghanam, alikuwa anachunga mbuzi, kafanya kazi hiyo. Wa kana khayatan, alikuwa anashona. Wa kana najaran, alikuwa fundi kapenta. Ikaenda hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnyanyua na kumpa hikma za hali ya juu, zawadi isiyokuwa na mfano. Aliyopewa hikma, hakika amepewa kheri nyingi kabisa. Katika Suratul Baqara Allah anathibitisha hilo pale aliposema, waman yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Imma yule atakayepewa hikma, huyo kapewa kheri nyingi kabisa. Wachache wenye kukumbuka hilo, kuonyesha kwamba Luqman alikuwa na hikma za hali ya juu. Tazama tukio la ajabu alilolifanya katika zama zake. Wakati huo alikuwa ni mtumwa, anamilikiwa na mtu na anafanya kazi ya kuchunga mbuzi zake. Akhbari zilizokuja katika Jami'ul Bayani al-Imam Tabari mjalad wa 11 ukurasa 82, tabaa ya Darul Fikr. Amarahu sayyiduhu dhata yawmin وقال له اذبح لي هذه الشاة فأخرج لنا أطيب مضغتين فيهما، فأخرج اللسان والقلب، ثم مكث ما شاء الله، ثم قال له اذبح لنا شاة، فذبحها، ثم قال له فأخرج لنا أخبث مضغتين فيها، فأخرج اللسان والقلب. Yule anayomiliki alimkabidhi mbuzi na kisu siku moja, akamwambia Bwana Luqman, nataka umchinje huyo mbuzi Kisha nichagulie vipande viwili vya nyama vilivyokuwa tamu kuliko vyote katika mwili wa mbuzi. Luqman akamchinja mbuzi, akamchuna ngozi, vipande viwili vya nyama vitamu kuliko vyote alivyovitoa, ulimi na moyo. Kisha yule bwana wake amekaa, baada ya muda mrefu akampa tena mbuzi mwingine, akamwambia, mchinje huyu mbuzi, nitolee vipande viwili vya nyama vichungu kuliko vyote. Luqman akafanya kazi hiyo. Baada ya kumchinja yule mbuzi, vipande vya nyama vichungu alivyovitoa ulimi na moyo. Maajabu yaliyoje hayo! Hata qala lahu maulah, ajaban liamrik, amartuka an tukhrija lana atyaba mudghatayn fiha fa akhrajta al-lisana wal-qalb, thumma amartuka an tukhrija akhbatha mudghatayn fiha fa akhrajta al-lisana wal-qalb. Mbona washangaza wewe Luqman? Nilikuamrisha mwanzoni unitolee vipande viwili vitamu vya nyama, ukanitolea ulimi na moyo. Nikakuamrisha tena mara pili nitolee vipande vichungu, ukanitolea ulimi na moyo. Nini hikma yako? Mzee Luqman amesema kwa kinywa kipana, innahu laysa min shay'in atyaba minha idha taba wala akhbatha minhuma idha khabutha. Ulimi na moyo vikimcha Allah subhanahu wa ta'ala vinakuwa vitamu kuliko vitamu vyote ulimwenguni. Na ulimi na moyo kama vinaamua kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala vinakuwa vichungu kuliko vichungu vyote ulimwenguni. Huyo ndio mzee Luqman, ndugu Muislam, mzee ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa katika daraja zote ya kushona na kuchonga mbao na kuchunga mbuzi, akawa kadhi katika mahakama ya wana wa Israeli. Mmoja katika masiku akiwa juu ya mimbar ya mahkamatul qudah fi bani Israil, jaahu rajul wa qala lahu alasta alladhi kunta tar'a ma'ana alghanama fi makani kadha wa kadha, hivi ni wewe au ninakufananisha? Wewe na mimi si tulikuwa tunachunga mbuzi sehemu fulani na sehemu fulani? Luqman akasema naam, ndo mimi, tumefanya kazi moja mimi na wewe. Yule akamwambia, fama alladhi balagha bika ma nara, kitu gani basi kilichokupelekea ukapanda daraja wakati ulikuwa mchunga mbuzi kama sisi, na sisi mpaka hivi leo tunaendelea kuchunga mbuzi? Faqala Luqman al-Hakim bifasahatin wa balaghatin wa bayanin wa maani, sidqu hadithi wassamtu amma la ya'nini, kilichonipelekea mimi kufikia hatua nimekuwa kadhi sasa hivi, si mchunga mbuzi tena au mshonaji wa nguo au mkataji wa mbao, ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza, ukweli wa maneno yangu, sijui uongo katika maisha yangu. Ama jambo la pili, napenda kukaa kimya muda mrefu na sipendi kunyanyua ulimi wangu nikazungumza juu ya jambo ambalo halina maana na mimi. Ndugu Waislamu, baada ya kupata historia fupi ya mzee Luqman, hivi sasa nakupelekeni katika wasia 9 alizompa mtoto wake, wasia zilizoandikwa ndani ya Qur'ani tukufu. Yatosha kuwa fakhri kubwa kabisa kwa kuandikwa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Kumbuka ewe Muhammad, Luqmani alipomwambia mtoto wake pale alipokuwa anampa mawaidha, ewe mwanangu. Wa aslu alkalima kanat yabni au ya ibni, limadha qala lahu ya bunayya? Dalilun dalun ala anna alwalada kana saghira.
Asli ya neno ilikuwa ya ibni, kamwambia ya bunayya, ya utasghir, ewe kitoto changu. Inaonyesha wazi alikuwa ni mtoto mdogo mno, na ndio maana Luqmanul Hakim alimpa wasia mtoto wake. Ndugu Waislam, ulamaul umma wanasema jina la mtoto wake alikuwa anaitwa Tharan, na yeye anaitwa Luqman ibnu Anqa ibnu Sadun, na mtoto wake anaitwa Tharan. Na Allah alimpa watoto wa kiume zaidi ya 10, na wote wakafa mmoja mmoja, na Luqman hajawahi kusikitika. Akabaki na mtoto huyo mmoja akiwa mchanga. Tokea mtoto mdogo alikuwa anamfundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa anampa wasia. Nani katika zama hizi mzazi ambaye anampa mtoto wake wasia wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa wacha Mungu hili ni la kawaida. Ukirudi katika Suratul Baqara, Nabiyullah Yaqub alayhi salam lamma hadaratuhu alwafah, umauti ulipomkaribia, Israeli alipokuja kuchukua roho yake, aliwakusanya watoto wake wote 11 akiwemo na Yusuf alayhi salam. Aliwapa wasia. Hakuambia mugawane mali sawa kwa sawa. Hakuambia kwamba fulani ni mdogo kuliko wote apewe kitu kizuri kuliko wote. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Mlikuwa mashahidi Luqman Yaqub alipofikiwa na umauti, alipokusanya watoto wake akasema, mimi ninaondoka duniani, ndio mwisho wangu leo kuondoka duniani, na ndio mwanzo wangu wa kukutana na Mola wangu. Wanangu, nakuulizeni swali moja la msingi kabisa, na ndio wasia wangu kwenu. Nikisha kufa mimi mtamwabudu nani nyinyi? Watoto wakajibu kwa kinywa kipana, wakasema tutamwabudu Mola wako yule yule, Mola wa Ibrahim, Mola wa Ismail, Mola wa Ishaq, Mola aliyekuwa mmoja, nasi tutakuwa Waislamu kamili. Abdullah ibn Abbas alipokuwa na umri wa miaka 14, Mtume alikuwa anamuita wayaghrisu al-aqida as-sahiha fi ra'sihi. Tokea na umri wa miaka 4 anamwambia, ya ghulam, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Sisi tunapokaa na watoto tunazungumza nao mambo ya Mungu, lakini watoto wanaulizwa maswali ya Kiingereza nyumbani. Baba anataka kujua kwamba English inapanda inashuka. Mtoto anaulizwa mambo ya kisayansi, na wengine ndo kabisa kabisa wanamwambia mtoto kitendawili tega ni kutege. Basi wanafurahishana kwa mambo ya kidunia. Hakuna mtu aliwahi kumuuliza mtoto wake au watoto wake, Mtume Muhammad ana watoto wangapi? Ana watoto 7, wa kiume 3, wa kike 4. Akawafundisha, akawaambia Jumapili ijayo sitowapeleka baharini au kokote mpaka unitajie watoto wa Mtume wote 7. Na mtoto anafanya bidii kujua hayo, anataka kutolewa out na baba. Kazi hiyo imekwisha kwa Waislamu wa zama hizi. Na sana sana mtu wakati huo anakufa atawaagiza watoto wake walete kalamu na karatasi aandike wasia jinsi ya kugawana mali, wakati Mtume anasema la wasiyata ba'da kitabillah, si ruhusa kutoa wasia wa kugawana kwa mali wakati Allah ameshagawanya mali katika Suratu Nisa. Ni haram kabisa mzazi kusema kitu fulani ya mtu fulani, kitu fulani ya mtu fulani, au fulani robo, fulani nusu. Ni haramu kabisa, kwa sababu Suratu Nisa Allah amegawa mwanaume anapata kiasi gani, mwanamke anapata kiasi gani. Wasia wa kwanza wa Luqmani kwa mtoto wake anamwambia, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Shirki ni mbaya. Ulama tauhid wameigawanya shirki katika sehemu mbili, ashirku al-asghar wa shirku al-akbar.
Na shirki ndogo ndio kujionyesha kufanya ria katika mambo ya kidini. Ama shirki kubwa kuapa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu. Na Tanzania hivi sasa imestuka juu ya ushirikina baada ya kuona maalbino wanakatwa mikono. Ndio sasa hivi wanalaaniwa washirikina na waganga wa kienyeji na wapiga ramli. Lakini Qur'ani imeshatahadharisha ubaya wa watu hawa kabla karne 14 iliyopita, na wana haki ya kupigwa vita. Na al-aimma al-arba'a ash-Shafi'i wa Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad ibn Hanbal wanasema haddu as-sahiri al-qatlu, akatwe shingo kabisa mchawi. Leo ndio wa Tanzania wanaungana na wanasema kwamba lazima tuwapige vita hawa waganga, wakusanywe na wao wauawe kwa sababu wanawaua ndugu zetu maalbino. Ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ni dhulma kubwa kabisa. Nisingependa kuingia sana katika mada ya shirki, kwani nina CD nzima nimezungumza shirki juu ya mimbari hii. Na kabla wasia wa pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي. Ametaja wasia wa kwanza kwa Luqmani kwa mtoto wake, kisha akastopisha wasia zake, akatoa wasia wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmiliki wa ulimwengu wote. Akasema, na mimi na ninawahusia wanadamu kuwatendea wema wazazi wao wawili. Amepata tabu mama yake katika ujauzito mpaka akajifungua na akamnyenyesha miaka miwili. Wangapi katika ulimwengu huu baada ya kuzaliwa na kulelewa na kusomeshwa na kupata akili anamwambia huyu dingi kadata huyu. Wakati huo mavi inamtoka dingi akudata. Hubi mkubwa akachanganyikiwa, ananiingilia kwenye mapenzi yangu mimi. Akhbari ambazo ni kubwa kwa vijana wa zama hizi. Ulama wa Kiislamu wanakubaliana, baba na mama wakikwambia mwache mke wako huyo hafai, wote wanasema mwache, hata kama mke wako mcha Mungu. Jinsi mzazi alivyokuwa ana nafasi kubwa katika Uislamu. Ibrahim alayhi salam alimwambia Ismail, mwache mke wako, akamwacha. Abu Dharr alimwambia mtoto wake, mwache mke wako, akamwacha. Umar bin Khattab alimwambia Abdullah, mwache mke wako, akamwacha. Na wanasema kama dhambi atapata yeye, lakini lazima umridhishe. Ana nafasi kubwa kabisa. Sehemu moja tu tumeambiwa kuna kuwasikiliza pale watakapotuamrisha jambo ambalo la kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inahitaji khutba yake, na hii aya imeshuka kwa sababu yake. Pengine Ijumaa zinazokuja tutakuja kuelezea biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wanadata kimaisha kwa sababu ya kukosa radhi za wazazi wao. Na Qur'ani ukitazama aya zote zinazozungumzia haki ya Mungu, anafuata haki ya mzazi. Kajalia zimefuatana haki yake na haki ya mzazi. Kisha ndugu Waislamu, Luqmani akajibu swali kubwa kabisa aliloulizwa na mtoto wake. Wakati alipana nasaha, Mwenyezi Mungu anatisha, ana adhabu, mwingi wa subira, ruka takafuruka na kuangalia tu. Siku akiamua kukupiga malaria miezi mitatu au unaumwa. Anatisha Mungu. Akamuuliza, baba, ina maana hata kama dhambi nitafanya ndogo Mungu anajua? Luqman anamjibu mtoto wake, kwa sababu ni mtoto mdogo, anamwambia ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal Fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ewe mwanangu, hata ufanye dhambi usiku wa manane, hata uifiche kiasi gani, hata ikijificha ndani ya jiwe kubwa, ndani ya kiza kinene, iwe ndogo kuliko sisimizi, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ataitia katika faili lako na atakwambia hili umelifanya. Baada ya hapo, ndugu Waislamu, alwasiyatu thaniya, wasia wa pili wa msingi kabisa, Luqman anamuhusia mtoto wake. Sikiliza anasemaje: ya bunayya aqimis salah, ewe mwanangu simamisha sala. Wazazi wangapi wanamwambia mtoto wake umeswali? Wa ma'al asafi shadid, anasimama mtu salatu alfajri anakwenda msikitini kuswali, anaacha mibaba mizima mibedani imelala na anakoroma. Mzazi wa aina gani na wewe? Tariku salah biittifaqi al-ummati kafirun. Sura ya 9, Sura At-Tauba, Allah anasema fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Wakitubia wakasimamisha swala wakatoa zaka, ndio ndugu zenu katika Uislamu. Wasiposwali si Waislamu wenzenu. Na Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina ya Muislamu na sio Muislamu ni sala. Na amesema katika hadithi, atakapoingia kaburini mwanadamu, swali la kwanza ataulizwa kuhusu swala. Na katika sura Al-Mudaththir anatuelekea wazi, asiyeswali atakwenda motoni, na sio wanaombipu Mungu anakuja Ijumaa hadi Ijumaa. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar, wako ndani ya moto wa Saqar, wataulizwa ya fulan wa ya fulan wa ya fulan, kwa nini uko ndani ya moto? Wana aibu hii siku ya Kiyama. Watajibu, wanatoa machozi ya damu. Qalu lam naku minal musallin, tulikuwa tuswali duniani. Hiyo ndio kosa ambalo litapeleka motoni. Ama katika suratu Maryam anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Wamepoteza swala, wamefuata matamanio ya nafsi zao, na siku ya Kiyama adhabu inawasubiri. Na wallahi akina Shafi'i na maimamu wengine wamefika hatua wanasema asiyeswali akifa hali ya kuwa aswali asiswaliwe na asizikwe katika makaburi ya Waislamu. Inna almas'ala khatira jiddan, wala sio jambo la kawaida hili. Baadhi ya ulama wanasema tariku sala haistahiki kukaa naye wala kumsalimia, anatembea na laana muda wote. Baadhi yao wanasema asiyeswali alkhinzir afdalu minhu, nguruwe bora kuliko yeye. Kwa nini? Nguruwe anamwabudu Mungu. Katika sura Al-Hajj na katika sura Al-Isra Allah anasema viumbe wote wanamwabudu yeye, kasoro nyinyi wanadamu. Ya bunayya aqimi salah. Na Ismail alayhi salam amesifiwa katika suratu Maryam pale aliposema wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Ismail alikuwa mcha Mungu, nabii wa Mungu, alikuwa anawaamrisha ndugu zake watoto wake kuswali. Bali katika sura Taha amepewa amri Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, ameambiwa wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Usikate tamaa, Usivunjike moyo ewe Muhammad, endelea kuamrisha ndugu zako na watoto wako kumwabudu Allah. Nani aliwahi kumfukuza mtoto wake nyumbani kwake kwa sababu mtoto hataki kuswali? Watoto wanafukuzwa eti kisa hataki kufanya kazi. Jambo la Mungu ni rafiki yake mtoto wake. Mtihani mkubwa. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni mtihani mkubwa. Luqman wasia wa pili anamwambia mtoto wake baada ya kumtahadharisha na shirki, anamwambia we mwanangu, simamisha sala. Na Suratul Maun nasema fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Walulama qalu an salatihim sahun alladhi yusalli thumma yatruku salah. Ole wao, adhabu inawasubiri katika wadin fi jahannam, yule anayeswali na anaacha. Ikiwa anayeswali na kuacha tu, adhabu katika wadi ya jahannam inamsubiri. Je, yule ambaye haswali kabisa, anaswali Ijumaa tu kama Wakristo wanakwenda kwa wiki mara moja kanisani Jumapili, na wao wanakuja Ijumaa mara moja msikitini. Wasia watatu wa Luqman, ndugu Waislamu, kwa mtoto wake, wa'mur bil ma'ruf, mwanangu amrisha mema. Utakapomwona mtu anakwenda vibaya, mwambie ittaqillah, si vizuri hivyo. Ambapo sisi Waislamu wengi sasa hivi tunafurahia kuharibikiwa kwa watoto wa Kiislamu. Mtu mzima unaweza kumkuta anamuona mtoto wa Kiislamu anaharibika, anafurahi tu, anaishia kuhadisia wenzake, mtoto wa fulani anaharibika bwana. Lakini kama mtoto wake amwite amkemee, we mtoto unavyokwenda sivyo. Wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema. Nyinyi vijana wa Kiislamu mnaoswali sala tano, mnaopenda kukaa jobless, wakati wa adhana unakwenda msikitini unawaacha wenzako, utaenda kujibu siku ya mwisho na wewe. Wahimize twende tukaswali, mpaka ifike hatua kutukana agombane na wewe, unapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia wasia wa nne, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, kataza maovu wewe mwanangu, usikubali kuona maovu yanatendeka mbele yako. Amma alwasiyatu alkhamisa, wasia watano anamwambia mtoto wake, wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Fanya subira utakapokuwa unaishi duniani, utakapoamua kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi si wote watakao kupenda, watatokea watakao kuita huu bana mnoko. Manake kuna kipindi katika wilaya ya Temeke, kila panapotokea msiba, Allah alikuwa ananiwezesha ninakwenda mpaka makaburini na ninaomba muda na naongea na vijana makaburini. Kuja msikitini hawataki, ndio chance yenyewe kuwakamatia makaburini. Katika mawaidha nilikuwa natoa, wakafika tu akamwita ujamaa, kila msiba naye anakuja, kwa sababu habari zao zinafuchuliwa makaburini. Sasa lazima Luqman anamwambia mtoto wake, fanya subira juu ya atakayo kukuta kama utaamua kufuata wema na kuna kuamrisha mema na kukataza mabaya. Amma alwasiya asadisa, anamwambia wala tusa'ir khaddaka linnas, usiwadharau watu. Ewe mwanangu, atakapokusemesha mtu usimpe shavu. Kuna baadhi ya watu wana kibri si mchezo, na ukiangalia sababu ya kuwa na kibri ni baadhi ya vijineema fulani alizompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapomsemesha mtu anampa shavu, anamwambia ongea bwana, nakusikia, labda nitazame basi nakusemesha wewe, simama, nakusikia bwana, yuko busy na kompyuta, sio anabonyeza na bofya. Hii Luqman anamwambia mtoto wake, anapokusemesha mtu muelekee uso, mwangalie, usimpe shavu. Hii ni aina ya dharau. Na moja katika ulama umma anasema lau yash'aru an-nasu fima fi butunihim mastash'ara al-kibra shibun wala shaibun wala shibanu. Yani ingelikuwa inawezekana mtu akaenda hospitali akacheki utumbo wake ulivyo na uchafu uliopo ndani ya tumbo, hakuna mtu angejisikia kibri. Ndivyo anavyosema mmoja katika ulama umma. Kwa hiyo Luqman anamwambia mtoto wake, wala tusair khaddaka linnasi, usiwape watu shavu pindi watakapokusemesha. Na hii dharau sasa iko aina nyingi katika dini, na Mtume anasema yoyote atakayewadharau waja wa Mwenyezi Mungu ulimwenguni, siku ya Kiyama atageuzwa kuwa sisimizi na atakuwa anakanyagwa na watu katika uwanja wa Kiyama. Na Mtume Muhammad alikuwa mutawadhi ila akhiri daraja, mnyenyekevu katika akhir daraja, alikuwa habagui kama sisi tulivyo siku hizi. Mpaka misiba afe mtu maarufu, mtu anakwenda aonekane. Akiba mchovu mchovu, anaambia watoto nendeni nyinyi tu, mchovu yule kufa yule. Siku hizi mpaka harusi kadi zinaangaliwa, nani kanialika, mnene kiasi gani, akionekana mwembamba hawaendi. Na mpaka imefika hatua mtu anapigiwa simu, akitazama namba ya mtu anampigia, akishamwona huyu mfanyabiashara mkubwa hapo kwa hapo anapokea, hata akiwa katika kikao cha wapi, lakini akipiga mchovu haipokelewi. Dharau imeenea katika ulimwengu, jambo ambalo Qur'ani imekataza, na Mtume anasema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min kibrin, hataingia peponi yoyote ambaye ana chembe chembe ya kibri katika moyo wake, hata kama yenye ukubwa sawa na udogo wa sisimizi. Ama wasia wa saba wa Luqmani kwa mtoto wake, anamwambia wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Na asilimia 99.9 wa vijana wa Kiislamu wa zama hizi kama wana spiringi katika unyayo, wanamwiga nani? Abu Bakar as-Siddiq? La. Umar ibn Khattab? La. Uthman ibn Affan? La. Nani wanamwiga? Basi mnataka kumjua mtu ambaye wanamwiga? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wala usitembee katika ardhi kwa maringo na kwa kudundika. Na kibaya zaidi, hadithi ya Mtume inayopatikana katika kitabu cha Tauhid, Taysirul Aziz al-Hamid fi sharhi kitabi at-Tauhid, inayosema latattabi'unna sunana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Anasema Mtume, mimi ninakufa, lakini watakuja watu katika zama hizo katika umati wangu, wataacha kunifuata mimi, watakuwa wanawafuata wasiokuwa Waislamu, hatua ya shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, hata wakisema wataingia ndani ya tundu au ndani ya shimo la mnyama, na wao watawafuata. Akaulizwa, kina nani hawa watakaoigwa wakati huo? Alyahudu wan-Nasara? Akasema naam. Tazama vijana wa Kiislamu wa zama hizi, hata unyoaji wao wanavonyoa, anatafuta style za Beckham. Na Mtume anasema almar'u ma'a man ahabba, kila mtu atafufuliwa na yule aliyompenda. Wewe na Beckham mkono kwa mkono, kidole kwa kidole. Sasa sijui nitakwenda Firdaus au Jahannam. Na katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza', ameharamisha Mtume wa Mwenyezi Mungu mtu kunyoa panki. Na kaulizwa nini maana ya panki, akasema kunyoa kipara upande mmoja wa kichwa na kuacha upande mwingine. Tazama vijana wa Kiislamu, hata humu msikitini ndio hivyo, haturuhusiwi kidini. Tukisema tuchunguzane, tutakuta wengine wana vibandiko kichwani kama kibakuli kabandikwa, kumbe zote za chini kazinyoa kipara tupu, katikati anabakishwa nafikiri kibandiko kama cha Kiyahudi. Mpaka unyoaji wa ndevu zao. Anamwiga mwimbaji fulani na mwimbaji ni motoni. Angalia, chunga we kijana wa Kiislamu. Na siku hizi sasa suruali zote zinadondoka na wenyewe wanaita KK.
Yani anataka uchi wake uonekane. Kumbuka siku ya Kiyama tutakapofufuliwa, hata hiyo jinsi yenyewe utaikosa, uchi wa nyama utafufuliwa. Na Aisha alistuka, alimwambia, ewe Mtume, tutafufuliwa uchi watu wote, wanawake na wanaume? Mtume akasema, hujasoma aya inayopatikana katika suratu Abasa wa Tawalla, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hakuna habari za kuchunguzana siku ya mwisho, kila mmoja ana jambo lake linamshughulisha, kwa sababu katika ule uwanja ule FFU wa Mungu, Jibril na wenzake wanaonekana live. Utamwangalia mwenzako kavaa fulana gani ya Yanga au Simba. Siku hiyo hakuna habari hizo, hakuna atakayejua mwenzake kama yuko uchi. Manabii peke yao ndio watakaovishwa na wacha Mungu. Mapema malaika wanakuja wanabeba na farasi na kuwatoa katika zahma hiyo. Allah tu. Baada ya kumwambia wasia wa saba, usitembee katika ardhi kwa maringo. Kijana mmoja Kiislamu baada ya kusoma aya hii aliwahi kuniuliza, mimi nimelemaa, natembea hivyo hivyo, na mtu akiniona anajua huyu anatembea kwa kudundika, inakuwaje? Nikamwambia Mtume Muhammad anasema innamal a'malu binniyat. Madama Allah anajua wewe haufanyi hayo kwa kutafuta maringo, na kila mmoja ana namna yake alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, wewe haupo. Mimi ninawazungumza hao ambao jinsi lote linafunika unyayo, unakanyagwa jinsi lote, na anatembea na wakikutana na siku hizi salamu zao za ngumi ngumi, subiri ngumi ya malaika siku ya mwisho. Ndio hivyo tunawaiga wasiokuwa Waislamu, na wakipeana mkono kwa mkono. Mtume anasema Muislamu na Muislamu wakikutana wakapeana mkono, kipindi watakachoshikamana wanafutiwa madhambi. Yaani umemshika hivi, hali yako mzima, dakika moja umeshikana, madhambi yanafutwa kama sekunde ya saa. Sasa siku hizi wameshikana wanapigana ngumi tu, nao wameshikana mikono wanapelekeshana vidole na kugusanisha hivi. Hasijui salamu ya Abubakar hiyo, salamu ya Khalid ibn al-Walid hiyo, akina Beckham. Kazi ipo ndugu Waislamu. Baada ya kumkataza asitembee katika ardhi kwa maringo, akamwambia inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi mtu mwenye kujisikia sikia, mwenye kupenda fahari. Ama wasia wanane akamwambia waqsid fi mashika, karudia tena, utakapotoka unapotembea kusudia kutembea kwa ajili ya Mungu, kwa ucha Mungu. Tatizo la vijana wa sasa hivi, wanapotoka nje, anapotembea yeye anaona watu wote wanaacha shughuli zao, wanaangaliwa yeye. Na shetani anaambia rusha mikono kidogo, shusha bega, anashusha bega, fanya hivi, suruali haionekani, shusha kitambaa kitoa kidogo kabisa. Ndio hivyo hivyo, waqsid fi mashika. Ama wasia wa tisa anamwambia waghdud min sautika, unapozungumza sauti yako ifanye kuwa ya kawaida, usiwe mpigaji wa kelele, usiwaudhi viumbe wenzako kwa kelele. Kelele ambazo zinafanyika sasa hivi mitaani pindi wanapocheza wazungu, mwisho wa dunia, kakosa kosa kufunga goli, kelele huko zinafanyika. Yapo hayapo? Allahu akbar. Namwomba Mwenyezi Mungu awahidi vijana wa Kiislamu kupitia katika mimbari hii tukufu. Wallahi hata mmoja anayefuatilia akhbari, angalie station ya Iqra au angalie station ya wapi na wapi, angalie vipindi kwamba kuna shekhe gani anakuwa anatoa fatawa ala alhawa, hawajui kabisa. Lakini ligi zote za mpira za duniani zote anazo nyumbani kwake. Ni wasia tisa za Luqmani kwa mtoto wake, na ningependa kumalizia kwa wasia nne za Luqmani zilizokuja katika vitabu vya Ibn Kathir na Ibn Jarir at-Tabari. Hizi tisa zimekuja ndani ya Qur'ani na zifuatilie, chukua mashaf mwenyewe isome tena vizuri uweze kuhifadhi. Ama ya kwanza zilizokuja katika vitabu vya sira ni pale alipomwambia mtoto wake, ya bunayya idha aradta an tuakhi rajulan faaghdhibhu qabla dhalika fa in ansafa ansafaka inda ghadabihi wa illa fahdharhu. Anamfundisha mtoto wake jinsi ya kumchagua rafiki. Anasema, mwanangu, unapotaka kumfanya mtu kuwa rafiki, Kabla ya hata urafiki kuanza, mchokoze maksudi, mtie hasira, alafu muangalie kama atazuia hasira zake, hakukutukana, hakukupiga, anafaa kuwa rafiki mzuri. Lakini kama hapo hapo atatoa matusi kwako, huyo hakufai. Wasia mwingine anamwambia, ya bunayya la takun hilwan fatublaa wala takun murran fatulfadha. Ewe mwanangu, unapoishi na watu usiwe mtamu sana watakumeza, usiwe mzuri sana watu huwa hawana ihsani. Ukiwa mzuri sana uzuri wako hawaoni, watakumeza, na usiwe mbaya sana watakuchukia. Ama wasia watatu anamwambia, ya bunayya uhdhur aljanaza wala tahdhur alurus fa inna aljanaza tudhakkiruka bil akhirah wa inna alurus yushhika ad-dunya. Ewe mwanangu, utakaposikia popote kuna msiba, pendelea kwenda misibani, kwa sababu hilo inakukumbusha akhira na kupandisha imani yako. Na epuka kwenda harusi mara kwa mara. Harusi inafifia, inajaalia imani yako kufifia na kukumbatia dunia. Anamwambia nenda msibani kwa ajili ya kupandisha imani, na sio vijana wa zama hizi akikuta sehemu kuna turbali haendi wallahi kwa ajili ya kumswalia yule maiti apate thawabu yakamswalia maiti. Mtume anasema mwenye kumswalia Muislamu mwenzake analipwa thawabu sawa na mlima wa Uhud. Atakayempeleka mpaka kaburini kamsindikiza analipwa sawa na milima miwili ya Uhud thawabu. Sasa mtu unamkuta katika pirika pirika zake, anakuta sehemu turbali, wenyewe wanaita minuso, anakwenda kufuata ubwabwa pale, anakwambia ninaokoa 800 ya mama nitilie. Matokeo kweli akishakula na timka zake hajui aliyokufa mwanamke mwanaume, habari hamna. Luqman hakumwambia mtoto wake kafate minuso, kamwambia apendelea kwenda misibani kwa ajili ya kupandisha imani yako, epuka kwenda kwenye harusi kwa ajili ya kuhofia dunia. Ama wasia wa nne akamwambia, ya bunayya iyyaka waddain fa innahu dhullu nahari wa hammu llail. Ewe mwanangu, jiepushe sana kukopa kopa, kwani deni inamnyima mtu usingizi na mchana kumfanya mdhalilifu. Ama ya tano akamwambia, ewe mwanangu, ya bunayya jalis alulamaa washawirhum, ewe mwanangu, pendelea sana kukaa na watu waliosoma dini, na ukiwa na jambo lako watake ushauri. Siku moja kijana wa Kiislamu sala tano ananambia, mimi na mshauri wangu jambo lolote likinitokea katika dini sina tatizo. Na mtu aliyomtaja hajasoma dini hata kidogo, hata sala tano zinamsumbua. Nikamwambia, ndugu yangu, unategemea atakushauri nini yule? Mfuate mtu anayejua dini, atakupa qala Allahu wa qala Rasulullah. Na mwisho kabisa, ذكر الإمام الحافظ ابن كثير والإمام الشنقيطي والإمام الشوكاني أن لقمان الحكيم عاش 1000 سنة. Maimamu hao wote wanne wamekubaliana na wametaja katika vitabu vyao ya kuwa Luqman, mzee Luqmani ameishi miaka 1000 katika ulimwengu huu, na alioa watoto alipata zaidi ya 10 wa kiume, wote wamekufa, kabaki mtoto mmoja wa kiume. Ameshikamana naye na kampa wasia za kimataifa kama tulivyosikia, na hatimaye mtoto amekuwa mcha Mungu. Mwenyezi Mungu aliyomuongoza mtoto yule wa Luqman awaongoze vijana wote wa Kiislamu, wajifananishe na Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab na Saad ibn Abi Waqqas. Ama Ijumaa ijayo insha Allahu Taala, khutba yetu tutazungumzia wasia 10 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Leo tulikuwa tunaishi na wasia 9 za Luqmani. Ijumaa ijayo tutaishi na wasia za Allah mwenyewe aliyekuumba. Uje mapema kabisa na ukae katika mstari wa mbele kabisa. Na Mtume anasema Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawasalia wote wanaokaa katika safu ya kwanza. Hadithi sahihi. Ili upate kiti cha VIP siku ya mwisho katika pepo ya Firdaus, hapa hapa katika mimbari ya vetenari.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أهد شبابنا، اللهم واهد نساءنا، اللهم واهد أولادنا، وردهم إلى الصلاة ردا جميلا، وردهم إلى الإسلام ردا جميلا، وردهم إلى القرآن ردا جميلا. اللهم باعد بينهم وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة. الحمد لله رب العالمين. يا رب، كيف أنساك وليس لي رب سواك؟ لما علمت بأن قلبي فارق ممن سواك ملأته بهداك، وملأت كلي منك، حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن لا إله إلا الله، هو أول هو آخر هو ظاهر ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamasi Allah jalla fi ulah. Laqad kunna naishu fi aljum'ati almadiyati ma'a wasaya Luqman at-tis'a. Ijumaa iliyopita tulikuwa tunaishi ndani ya Qur'ani tukufu, tulikuwa tunaishi na wasia tisa za mzee Luqmani kwa mtoto wake.